Ukionekana na kitambi nyuma huko kwamba huyu ana hela, ndio maana ana kitambi. Zamani ilikuwa ikionekana mtu ana kitambi ujue kuna asili ya familia ambao kuna ambao wenyewe ni asili yao kuwa na ile ya mili mikubwa, ndio wale unaokuta na vitambi. Ila sasa jamii ya sasa tumekuwa tofauti. Kila mtu anaweza kupata kitambi na kila mtu ana uwezo kuwa na uzito uliokithiri. Kwa jina anaitwa ni Neema Kambi, afisa lishe manispaa ya Mpanda. Leo tunazungumzia juu ya vitambi kwa watu wazima. Ni kwa nini sasa kumekuwa na ongezeko la vitambi katika jamii ya sasa tofauti na jamii ya nyuma, ambapo ilipokuwa kwamba ukionekana na kitambi nyuma huko kwamba huyu ana hela ndio maana ana kitambi. Zamani ilikuwa ikionekana mtu ana kitambi ujue kuna asili ya familia ambao kuna ambao wenyewe ni asili yao kuwa na ile ya mili mikubwa, ndio wale unaokuta na vitambi. Ila sasa jamii ya sasa tumekuwa tofauti. Kila mtu anaweza kupata kitambi na kila mtu ana uwezo kuwa na uzito uliokithiri. Sababu ya kwanza, sasa hivi kumeongezeka kuwa na vyakula vya hivi vyakula tunaisema vyakula vya haraka kama chipsi, nyama choma. Hivi mtu anaweza kula muda wote, aidha asubuhi akaamua kula kala. Kwa hiyo hivi vinaongeza pia watu kupata mafuta mengi kutegemea na kazi zao, hivyo kuwapelekea kuwa na mwili mkubwa na kupata vitambi. Vitu vingine ambavyo vinaleta kwa sasa ni ile jamii ambayo tumejizoesha kwamba asubuhi mtu lazima anywe supu. Sio tumeitoa wapi? Na imekuwa ni biashara ambayo imedumu. Asubuhi mtu anaamka anakunywa supu na chapati mbili. Sasa ukiangalia ile supu, chapati ni chakula ambacho kinaongeza wanga na ile supu pia ni mafuta. Aya, afu the same times yule hana kazi yoyote ambayo itamshurutisha yale mafuta aliyokula basi yaweze kutumika. Mtu amekaa ofisini kama mimi hapa. Alafu asubuhi kanywa supu, mchana ikifika anakula ugali nyama choma, jioni ikifika anakula chips. Alafu kabla ya jioni kuna saa ngapi? Alafu kuna supu ile anakuambia ukishakunywa supu kuna ile inaitwa mafuta anakukereketa kwenye koromeo. Kwa hiyo mtu anakuambia ili ukae vizuri ukisha kunywa supu upate soda. Maana kazi. Kwa hiyo unaongeza sukari tena ndani ya mwili. Anaenda baada ya mchana atakula ugali nyama choma, anakuambia ili ugali uende kushuka vizuri anakunywa tena ka Pepsi. Kwa hivyo, kwa hiyo ulaji umekuwa mbovu, ndio maana watu tumekuwa na ule uzito uliozidi ambao unapelekea watu kupata vitambi, sio kwa wanawake tu, hadi kwa wanaume. Kwa hiyo ule ulaji ambao sijui kama sisi wanawake kuna ile chakula kinachoitwa chips. Mwanamke asipokula chips anahisi kuna chakula fulani muhimu kwa niaba ya mwanamke hajakula. Kumbe sio muhimu. Na kinapikwa na mafuta mengi, pia unakula mayai, afu unakula, mtu anakuta anakula karibuni kila siku, kwa sababu kiafya kabisa ili uweze kula mayai kinavyotakiwa yasizidi matatu kwa wiki. Hasa mtu anakula chips mayai kila siku. Na nyama yenyewe unaambiwa kwamba usile ikazidi nusu kwa wiki, ila mtu anakula nusu asubuhi tu kuna supu. Kwa hiyo tubadilike. Kwa hiyo ulaji ule ambao tumezoea kama ule wa zamani ambao tulikulia, unaamka asubuhi unakunywa chai yako na kipande cha muhogo, kipande cha viazi, hata kama ni chapati yenyewe, alafu unaachana. Kwa hiyo unakula kwa sababu unakula upata na matunda au na saladi yoyote, kama ni kachumbari nini, unakula unaachana. Kwa hiyo jamii kwa sasa tubadilike, kwa sababu magonjwa sasa hivi yaliyoambukiza ni mengi, yasiyoambukiza ni mengi. Mfano sukari. Sasa hivi sukari unakuta mtoto ana miaka 16 ana sukari, ana miaka 20 ana sukari. Ila ukimfuatilia kwenye historia yake tu anakwambia mimi nilikuwa nakula kula kila siku soda, mimi nakunywa tatu. Mimi nikiamka asubuhi nakula, nakunywa soda, chips, nakula nini, nakula chapati. Kumbe ule ulaji wake ndio umempelekea kwenye sukari. Kwa hiyo ule ulaji umekuwa mbovu, na yote ni kwa sababu mazingira yetu Yanatuonesha kwamba mtu anayekula mboga mboga na kula maharage hana amefanya nini? Maisha yake amechoka. Kumbe analinda afya. Kwa hiyo tubadilike, tuanze kula hivyo. Kwa hiyo katika ulaji kabisa kuna makundi 6 ya vyakula. Kundi la kwanza ni vyakula vyenye nafaka na mizizi na ndizi za kupika. Kwa hiyo kundi la pili la vyakula ni vyakula aina ya wanyama ambavyo mle ndio kuna samaki, dagaa, kuna maziwa yenyewe, kuna mayai na nyama zozote kama maini na nini. Kundi linalofuata ni kundi la vyakula vya mboga mboga ambao tunalijua jamani, mboga mboga zote za majani pamoja na karoti na hoho na vitunguu. Kundi linalofuata ni vyakula vya aina ya mikunde na mbegu za mafuta. Kwa hiyo ambavyo wenyewe ni maharage na karanga umo zimo, alizeti pamoja na kunde zenyewe na jamii yake. Kundi la nne au kama sio la tano, kundi la nne ni vyakula vya matunda. Yaani ni matunda, yani matunda ambayo ni kuna matunda yote ambayo yale ambayo tunazoea kama pamoja na ukwaju na ubuyu na ni matunda. Kundi la mwisho kabisa ni mafuta. Ndio kundi la sita ambao wenyewe ni mafuta, watu na assume kwamba mtu ale kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo hivi vyakula vyote vina makundi ambavyo ukila vibaya, mfano kama vyakula vyenye nafaka ukala kwa wingi, na vyakula vyenye mafuta kama vile nyama ukala navyo kwa wingi, hivyo vyote vitaenda kukupelekea wewe kupata uzito uliozidi ambao unaweza kupelekea vitambi, ambapo vile uzito uliozidi nao unapelekea katika magonjwa yasiyoambukiza ambayo ni sukari, presha na magonjwa mengine ya moyo. Kwa hiyo tujitahidi kula vyakula ambavyo sasa katika yale makundi unakula sana mboga mboga, matunda kidogo, matunda nayo usile sana kwa sababu kuna matunda pia yana sukari. Alafu usile kwa wingi. Kwa hiyo matunda unatakiwa ule slice na usizidishe matunda mawili, kwa sababu sasa hivi una mtu mmoja aliniuliza kwamba kuna mtu unakuta anauza, je, anayeuza matunda ya kukata inakuwaje? Kweli inategemea na muda wake. Kama mtu hakula mchana, akiamua kula matunda ya kukata iko sahihi. Ila kama umekula afu unakula tena na yale, unaongeza sukari tena katika mwili. Kwa hiyo ni havyo tu. Kwa hiyo ni wito wangu kwa jamii ni kuhakikisha tunapima uzito. Watu wanapima uzito kujua kwamba afya yangu hii je ni sawa, na pia kupima pressure. Ukishakuwa mtu mzima wewe unapima, unahudhuria kliniki, unapima pressure. Mazuri hapa tumeanzisha kliniki. Kwa hiyo kama sio lazima mwenye kuumwa sukari ndo apime. Kwa sababu unaweza ukajiona wewe kumbe ukaja ukapima hapa sukari ukakuta labda sukari yake iko juu. Kumbe pasipo kujua. Kumbe ungeweza kupima mapema ukaanza kuchukua tahadhari mapema isifikie kuna ile hali mbaya, mwisho wa siku ukawa unaishi vizuri. Ukashauriwa jinsi ya ulaji, kufanana na kazi zako, kwa sababu mimi na una mtu mwingine mfano anayelima, anayefanya kazi za kubeba mizigo, hatufanani ulaji. Tukifanana tu mimi lazima niwe na uzito uliozidi, kwa sababu ile chakula ninachokula hakilingani na matumizi yangu. Japokuwa kuna watu ambao wale tena japokuwa kuna watu wengine ambao wana asili ya miili ile ambao ni midogo midogo, na wenyewe wale kuja kupata mwili wa ni kazi kwa sababu ya genetics zao na pia walivyozaliwa. Ila kiasi kikubwa wengi wanapata miili kwa sababu ya nini? Ya ulaji wa hovyo hovyo na ulaji wa sana. Uzito uliozidi, hasa tukianzia kwa wanawake. Uzito ukiwa umezidi na mwanamke unahitaji uje uzae, ulee na ulee. Kuzidisha uzito sio kuzuri, kwa sababu unaweza ukazaa mtoto mkubwa. Sasa na akiwa mtoto mkubwa kuna macomplication au kuna madhara ambayo unaweza ukayapata wakati wa kujifungua, ukapata shida wakati wa kujifungua, na au unaweza ukapata sukari wakati wa mimba kwa sababu ya nini? Ya ule uzito. Kwa hiyo kuwa na vitambi wakati wewe sio muda wako, Kwa sababu kitambi hakina faida. Japokuwa kuna watu wanakuambia kinafuta simu. Kwa hiyo hakina faida. Hakina faida sana sana tu kinakuongezea mafuta ndani ya mwili. Ambao yale mafuta ambayo yakiongezeka ndani ya mwili, ima yanaweza kukuletea magonjwa ya moyo, yakakuletea sukari, yakakuletea presha, au yakakupa shida nyingine yoyote ya uvimbe kwa wanawake. Kwa sababu kama unaweza kuotesha mafuta ndani ya mwili, unaweza ukaotesha tezi yoyote pia ndani ya mwili wako. Kwa upande wa wanaume, kitambi sio kizuri nacho. Kwa sababu ni yale yale, kwa sababu unapokuwa na uzito uliozidi unajimilia magonjwa yale ya sukari na presha. Kwa hiyo kama utakuwa na mafuta mengi ndani ya mwili, una hatari ya kupata magonjwa hayo ya moyo pamoja na sukari, na hata pia kupata kuwa na nguvu zile kupungua. Kwa sababu kama utakuwa unaumwa sukari au una mafuta, mtu yote mwenye kitambi umtembeze hapa, mwambie tutembee mpaka soko kuu, hawezi. Kwa sababu nini? Inampa uzito. Ilo kwa mwepesi, mwambie twende fresh, na mnaenda mnamaliza, mnarudi, mnaenda mpaka wapi, unaenda unarudi. Kwa hiyo kuwa na mwili wa wastani inafanya mwili kwanza unakuwa una nguvu. Kwa hiyo si shauri, japokuwa jamii inapenda na yote inategemewa na mazingira yetu. Vyakula vya kuna mafuta vingi vinapendelewa. Wito wangu kwa jamii ndio kama nilivyorudi kwamba tujitahidi jamani. Tumeanzisha kliniki ya magonjwa yasiyoambukiza. Ikiwa wewe umeshafikia umri kama kuanzia miaka 40, 35 kwenda juu, unahudhuria tu. Sio lazima unaumwa sukari, sio lazima unaumwa pressure, kwa sababu mtindo wa maisha ambao ulioanza nao sasa hivi ndio utakao kupelekea wewe kupata sukari au kutokupata sukari, au kupata pressure au kutokuwa na pressure. Kwa hiyo tujitahidi kwanza kupima afya zetu kwa wakati. Cha pili, tubadilishe mtindo bora wa maisha. Tuachane na ile kwamba asubuhi lazima unywe supu ndio uishi. Kula kama hauna kazi ya kufanya yote ya muhimu. Asubuhi sio muhimu kula, japokuwa ni asubuhi. Kwa hiyo jibalance mwili wako kuendelea na kazi zako. Si jambo ile ambayo unasema oh, anajibana sana hali. Ni kweli kwa jamii tunaweza tukamwona kwamba anajibana hali, ila analinda afya yake. Kwa sababu anaona nitakula alafu then nakaa tu. Huku nina uwezo wa kukaa mpaka saa ngapi ambayo nahisi nitakula vizuri. Kwa hiyo mwisho kabisa ni tujitahidi tuache tabia bwete. Tabia bwete si unaijua? Mtu ukimwambia kutembea mpaka hapo soko kuu tu bila kupanda bajaji hawezi. Kwa hiyo tusiache kufanya tabia bwete. Mazoezi ni mazuri.